Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kukaa time kama hii ya baada ya dhuhuri kukumbushana machache katika dini yetu, na hili jambo la kukumbushana hili ndio amali tulioachiwa katika umma huu, kwa maana kwamba la nabia baada, hakuna mtume baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huwa ndo khatamul anbiya, yeye ndo mwisho wa mitume. Kwa hiyo kazi ile ya mitume wamepewa umma wake, ndio maana wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwasifu watakaobeba ujumbe kama ule wanaitwa ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ulamau warathatul anbiya. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi kutuwafikia, tunaendeleza utaratibu huu na kila mmoja ana nafasi ya kufanya hivyo, sio kwamba labda uwe shekhe mkubwa wale na kwa mashekhe wetu wakubwa wakubwa ni kama kutupa miongozo, lakini tunatakiwa sote tufanye hii kazi kama ilivyokuja kwa sura yake yenyewe ya taklif, takhfif na tashrif. Wale Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, balighu anni walau aya. Ile balighu ni fil amri, kwa maana taklif, tumekalifishwa tufikishe kile tunachokijua chochote katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni sharia islamia. Anni akasema kutoka kwangu mimi Mtume sallallahu alaihi tashrif, kwamba wewe ukifanya kazi hiyo nawe unaingia katika sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba unaofanya au unamfikishia ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mara nyingine sisi wenyewe tukumbushana wale makhatib kwamba hii member wewe ni representative, ni mwakilishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usitumie ile member ndio sehemu ya kuwapa watu vijembe au sehemu ya kutukana au sehemu ya kadha, ni sehemu ya taalim katika ile member. Kwa sababu gani? Unafanya anni ile unampresent Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alituambia walau aya takhfif, kwamba sio lazima uwe na elimu kupitiliza, la masala moja umeifahamu na mwingine hajaifahamu, basi mfikishie yale masala. Tukienda kwa wale walimu wetu, mashehe zetu wakubwa, wao daraja yao ni nyingine, lakini utaratibu wa kukumbushana ni wa watu wote. Ndio maana ukaona na sisi pia tumesulihi, tumekuwa tunafaa kuweka madarasa kama haya, kwa maana tunakumbushana. Hatujafikia hiyo level ya kubwa, lakini kwa sababu ya daraja ile, balighu anni walau aya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tupo katika kuelezea salatul musafir, babu salatul musafir. Safari ni kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mashaka, ni uzito, ni taabu, kama katika hadithi sahihi ya Bukhari akatwambia as-safaru qit'atun min al-adhab,
Kwamba kusafiri kwa ajili ya kuzuru maeneo, kutembelea siaha au safari kiujumla ni jambo ambalo Uislamu umelitilia mkazo, kama tunavyoambiwa na chuo kwamba yushajiu ala safari wasiyaha, alislam yushajiu as-safara wasiyaha fi siyaqati mutaaddida fi al-Quran. Kuna matamshi mengi yanaliona hili ni jambo kubwa sana katika sheria ya Uislamu.
Fandhuru kaifa badaa al-khalq, sio ile fandhuru kaifa badaa alladhina, ile mengine, lakini kaifa badaa al-khalq. Mwenyezi Mungu anataka tusafiri, kwa sababu safari Uislamu umeipa tashdid sana kusafiri au kutembelea maeneo kwa sababu ya nini? Sababu ya kwanza kwa nini Uislamu umehimiza na umeshajiisha safari ni kwa sababu ya nini? Lilmaarifati wattaalum, safaru lilmaarifati wattaalum, kwamba hiyo kwamba ni moja, usafiri kwa ajili upate maarifa, upate kujifunza mambo mbalimbali. Hata utaona wenzetu wafanya biashara pia nao, hata akisafiri haisi kama ni jambo kubwa au vipi, lakini Uislamu pia umeelezea kwamba unaposafiri pia uko katika ibada pia ambayo inaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kwanza tunapata kuona sababu ya Uislamu kuhimiza Waislamu wasafiri ni nini? Mpaka hizi takhfifu zimekuja, hizi ruhusa zimekuja, maana yake jambo ni kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea simplicity ili tupate tusione uzito katika mimi Muislamu. Maana kuna wengine hata kusafiri wanaona uzito kwa sababu anasema kwamba nitaona shubuhati, nishazoea hapa, sio ni maasi, sio ni kadha. Kumbe ile kusafiri ni jambo ibada kubwa. Ukitaamal na kutadabbur Al-Qur'ani, Mwenyezi Mungu fasiru fil ardi fanzuru kaifa bada al-khalq. Hiyo ni kwa ajili ya kujifunza na kujionea mambo mbalimbali. Mungu ameumba vipi ulimwengu wake, utakutana na taifa hili, utakutana na watu hawa, utakutana na namna ile. Hata katika mambo yetu haya kuna kitu kinaitwa, kuna zile international trades, biashara za kimataifa, watu wanaingia na wale wale katika mambo ya import na export. Sasa utaona kwamba ndani yake tunapokwenda na mataifa wenzetu kitu kile kuna ile promotion ya relationship, hii mambo ya kuwa na ujamaa na udugu, tunakuwa pamoja, ni vitu vikubwa sana. Kisha technology tunapata kujifunza pia, wenzetu wana teknolojia gani na sisi huku, yote ni Uislamu, kwa sababu Uislamu kama tunavyosema ni hayatu bilkullia, ni yale maisha ya mwanadamu yote, anapoingia msikitini, anapofanya kazi, anapoenda biashara, yote huo ni nini? Ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umeshajisha safari mpaka kuziwekea hizi takhfifu, kwanza tupate nini? Maarifa, na pia tupate nini? Kujifunza mambo mbalimbali. Sababu ya pili Uislamu umeshajiisha Uislamu ni kwa sababu ya nini? Fi talabi rizqi hapa, safaru fi talabi rizqi, kusafiri ni kwa ajili ya kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu amelishajiisha jambo watu wasafiri, na hili tunalipata wapi? Tunalipata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwenye katika hadithi sahihi isnad sahihi ya Imam Tirmidhi, Mtume anasema at-tujaru shuhadau Allah fil ardh, wale wafanya biashara ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu wapi? Katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu zile safari zao wanapotoka kwa ajili ya kibiashara, lakini yule mu'min kama alivyosema kwamba at-tajiru sadiq ma'a nabiyyin, katika riwaya nyingine kwamba mfanyabiashara yule ambaye yuko katika ukweli, katika riwaya sadiq au saduq, ni mkweli, maanake hafanyi kwa babaifu na nini na maisha mengine, huyu anaambiwa ni shahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa ametoka anakwenda kufanya biashara na watu mbalimbali na mataifa mbalimbali, kuna vitu vinajiongezea ndani yake, kuna vitu anajifunza, anapata kujirekebisha. Kwa hiyo utaona kwamba safari katika Uislamu ndio jambo lake, sio jambo kama mentality za wengi kwamba ni jambo la wazungu au ni watu tu wenye uweza. Hata safari ni kwa ajili ya kutafuta riziki. Umeona maisha hapa kidogo imekuwa mazito, ngoja niende mkoa fulani, niende nchi fulani, niende kadha kadha. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha mustad'afina. Siku ya Kiyama ataulizwa, kwa nini mlikuwa wanyonge wanyonge? Sasa bwana, si bwana ndo kwetu tulikuwa tunabanwa bwana, hamna miundombinu mizuri kadha. Ardhi yangu ni pana, kwa nini msingehama kwa ajili ya hiyo? Kwa hiyo safari ni jambo kubwa katika Uislamu. Ni Uislamu Fathamma wajhu Allah, Allahu wasi'un alim. Hii mashariki yote ni ya Allah mwenyewe. Anataka watu huko wapite wajue vipi amefanya maumbile yake. Popote utakapotawajjuh, kwa sababu tawajjuh katika lugha ya Kiarabu inaweza kuwa wengi tunafahamu ile kugeuka tu kwa ajili ya kuswali, lakini tawajjuh pia ni matembezi ya kuelekea upande fulani. Hata katika lugha za kawaida mazungumzo, mtu anakuambia aina tatawajjah, wapi unaelekea, maanake ule mwelekeo wako na mwenendo wake, jiha, unafuata jiha fulani. Sasa utaona kwamba safari ni jambo kubwa sana. Kama tunavyojua kwa wengi kuna safari pia kwa ajili ya nini? Ya ibada mbalimbali, kama vile safari ya adai hajj wal umra, nao ni mambo makubwa sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akamtuma mtume wake atulinganie. Kama sasa watu wanaanza kufanya maandalizi ya kusikia hiyo nidaa, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Hii ndio Qur'ani yetu. Shida kwamba tuisome kwa atadabbur, sio tafsiri. Tafsiri sisi mala na dakhal kwa wanachuoni alhamdulillah walitufanyia mambo makubwa ya kufasiri, lakini atadabbur ndio shida iko hapo. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ndio maana tuone kwamba Uislamu kwa kila eneo. Wengi wetu tunajua Uislamu ukiingia msikitini, ukitoka, au labda nimeingia madrasa nimetoka, unajua Uislamu kwa hapo. Popote unafanya haba wa daba, utaona mtu anavyoishi kwenye biashara zake, kwenye mizunguko yake, vurugu vurugu, kwa sababu ni ile mentality ya wengi kwamba ibada utapoingia msikitini tu basi ukitoka hamna kitu. Uislamu bwana ni eneo maalum tu, la, Uislamu ni maisha kamili, ndio maana ikaitwa dini. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa man yabtaghi ghaira alislam, Islam nini kwanza? Uislamu akaifanya dinan, dina nini? Dini hii ndio tadabbur na tafakur, kwa unachukua neno moja kwa moja Islam dini, alafu ukavichunguza kuvifuatilia kadha kadha. Kama sisi Waislamu wengi sana tulikuwa tumesoma neno kwa mazingatio lile khalifa, Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wala adhimu sio mkubali mtu kukaa hivi. Khalifa ina maana sisi sote ni makhalifa. Sasa khalifa ni kitu gani? Khalifa ni kiongozi, khalifa ni mtatuaji matatizo, khalifa ni mweka mambo sawa yameharibika. Sasa utakuwaje wewe khalifa halafu wala hujitambui wala hujibidishi wala ushughuliki wakati watu watakurejea kwako? Sasa hiyo tukiwa na tadabbur ndio itaku motivate sasa, utafanya hichi kwa ajili ya kujiendeleza, hichi kugrow hichi. Huu ndio Uislamu. Lakini kwa sababu hatusomi ile kwa tadabbur, tunaona kama ni jambo tu lipo lipo, tunamaliza tasbihi zetu na kadha. Mwenyezi Mungu atuzindue inshallah. Kwa hiyo tumeona kwamba Uislamu umeingiza nini jambo la safari, ndio maana ukaweka hata hizi rukhas, tusione uzito kwenye kusafiri kwamba mtu sasa kuswali itakuwa shida, sasa kufunga itakuwa shida bwana. Kwenye vitabu vya fiqh kuna ule mfano kwamba wa aklu nini, wa aklu maitati, kwamba katika ruhusa moja ya ruhusa mtu anasafiri kuruhusiwa nini, kula mzoga. Leo aklu maitati hakuna, lakini zipo maiti ambazo tunazijua ni nini. Kwa mfano unaenda sehemu hakuna hata chakula cha halali, watu wanatumia vyakula vya haramu tu, utafanyaje? Na mji uko hivyo, kila hoteli. Basi mwingine utakuta yani, subhanallah, anaweza akasumbuka kwa mwisho mpaka akaona kwamba Uislamu wake umemkaba koo. Ndio maana mwingine anataka tu kusafiri, wakati safari kama unasafiri kwa maana ya Uislamu ni jambo kubwa. Utakwenda sehemu nyingine watu wako kasiati la ariati, hizo ndo katika nini, aklul maita kwa wakati wetu. Uwezo kwa kwamba ni mjumbi jumbi ukalipata zoga zoga ndo ukala. Haya ndio maiti yenyewe unakula, manake yanakutoa katika namna, lakini kwa dharura, kwa sababu ni msafiri, umeruhusika ili uweze kuleta tija na natija kwa watu wako ambayo unaorejea. Kwa mfano wenzetu waliojaliwa uwezo mkubwa, wameenda nje wanatuletea vitu, sisi tunapata pesa ambayo tusiokuwa na uwezo mkubwa. Sasa Sasa nyumbani siwezi kusafiri kule bwana, shubuhati itakuwa hivi. Sasa nani atakayefanya? Na wewe ni khalifa. Kwa safari katika Uislamu ni jambo kubwa sana na ina faida mbalimbali. Kwa kawaida tu utaona kwamba mtu anasafiri anapata faida mbalimbali kama tulivyotangulia kusema. Katika faida moja ya haraka ni iktisabu maarifa, kuchuma ujuzi. Leo kama nilivyosema pale, kama kulikuwa hakuna zile international trade zile, tusingeweza leo kuendelea na sisi, kwa sababu tungekaa hivi hivi tu, hatujui mambo yanakwenda vipi, yakoje, gani. Kuna zile nchi zinaitwa dumping, na sisi tulikuwa tuna moja wapo. Dumping maanake ni watu ambao wanatumia vitu vyakwa used huko, yani havipo, yani watu wameviona vinafaa kupelekwa katika taka, ndio watu wanaletewa. Sasa vitu kama hivi, mfano wale kule kwa hali zao kile kitu wanataka kukitupa, lakini sisi kwa hali zetu kile kitu kinatunufaisha. Kwa hiyo mtu anakwenda anakuwa anapata maarifa, amepanua maarifa, vile vitu vinakuja kwa hali yetu, tunapata wepesi kidogo kidogo, naendelea mpaka inafika mahala na nyinyi sasa mnakuwa mmeondoka katika hali kama hiyo. Kwa hiyo Uislamu ni kitu ambacho kimeeneza kila eneo. Kwa hiyo faida moja ya safari au utalii ni iktisabu maarifa, kuchuma maarifa. Kama tunavyojua, wa taaruf ala thaqafati wa adat wa afkari mukhtalifa mimma yuazizu alilm wal fahm, jambo ambalo linakuza ilmu na ufahamu wa mtu. Wenzetu leo waliosoma soma nje walikuja huku wametusaidia mambo mengi, kwamba watu wanaishi hivi, maarifa hivi, tunaendelea. Faida ya pili ya kusafiri ni ile taqwiyatu rawabit alijtimaiya, taqwiyatu arrawabit alijtimaiya, kwamba ile nguvu sasa ya kijamii inakuwa kubwa unapokuwa unasafiri, kwa sababu unakutana na huyu jinsia hii, unajifunza hichi, kiwe kizuri au kibaya utajifunza. Ukiona unakuta tabia ni mbaya, unamshukuru Mwenyezi Mungu, kumbe mimi kwangu na tabia alhamdulillah. Kwa mmoja alisema tunasafiri jamani, si huku Tanzania ya dhuhuri unakuta msikiti umejaa, alasiri, magharibi. Huko tumekwenda tunasema ndo at least kutakuwa kwamba ndio nchi za Kiislamu, Arabuni huko unakuta adhuhuri safu moja tu. Kwa hiyo tunajishukuru. Umeona hili ni jambo la udhaifu la upungufu, lakini umepata nini? Kujifunza kushukuru. Kumbe ile kuwa kwamba unasema lugha ya Kiarabu sio kwamba ndio Uislamu, au kuwa eneo kwamba ndio lina rafahia, ni mambo yake maisha yake yako mazuri, ndio kwamba itafanya ibada kwa kiwango kikubwa. Kumbe huku bwana sisi ndio tufanya ibada kwa wingi, watu wanaingia msikitini jamaa kuliko sehemu nyingine. Na likiwa zuri unapata kujiongeza kwamba nikirudi nifanye hichi na hichi na hichi. Hata zile fawaidi safari za hija, ukiona kuna mambo mengi katika hayo. Na faida ya tatu kwa haraka haraka, at-ta'ammul fi 'azamati khalqillah, kupata mazingatio katika maumbile ya nini ya Mwenyezi Mungu, ukubwa, adhama maanake ukubwa, khalqillah, wa maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yaani unapata kuona safari jinsi ilivyo, manake yutihu lil insani ru'yatu ajaibillah, inampatia mwanadamu kuona zile maajabu ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Utakuta watu kuna watu kwa kutembea, sijui kama watu wametembea tembea safari wakajua, kuna watu kuwashika kichwa kama hivi ni aibu, matusi, lakini ukimshika huko kalio kawaida, na hakuna mushkila wowote. Ukitembea sasa ndio unapata kujua kwamba unajifunza, yaani kumshika kichwa ni aibu kubwa. Logic nakwambia hadha mahalu tafakkurullah, lakini huku huwa inatoka kitu khalas, yani kitu chafu. Umeona kwa ajili ya nini? Kutembea unapata kujifunza kile. Ipo mataifa kama si vizuri kutaja, lakini yapo mataifa ya namna hiyo. Sasa hii ni nafasi ya nini? Ya safari, kwamba unapata kuona ajaib za Mwenyezi Mungu katika ile uumbaji wake. Yutihu linsani ru'yat ajaib al-kawn wa tabi'atu allati hauwezi ukaziona sehemu nyingine isipokuwa sehemu ile. Mwenyezi Mungu akatuambia wa fi samai rizqukum wama tu'adun, wa fi samai rizqukum wa tu'adun, kama kwenye samai rizqukum. Haya inakusudiwa ni mvua. Namna gani? Kuna miaka nyuma tulipata tabu, ukame, hatuwezi Kulima kadha, lakini watu waliotembea waliotoka wakatuletea teknolojia ya kilimo cha nini, cha kisasa cha umwagiliaji. Kwa maji yetu ambayo tunayatunza, kunakuja ukame, tunalima kwa kutumia ile maji namna hii, tukapata riziki yetu. Wa fis samai rizqukum, sio tusubiri mvua tu ndio tuweze kulima. Kisha faida nne, tajdidi ruhi, ile roho pia nayo inataka kupewa pumbao na uzuri. Kwa hiyo wewe wakati wa kusafiri pia unaenda amakin muqaddasa, siaha fi tabia, kutembea kule kuzuru katika kitabia mwanadamu inamtuliza ile ruhani yake, anapata kubadilisha mazingira. Kwa kubadilisha mazingira ile mindset pia nayo inabadilika, unajikuta uko hali nzuri, uko namna nyingine kadha wa kadha. Pamoja sana, mara nyingine ukienda pale hija unasahau vitu vyote kwa kuona ule mji tu, unajikuta uko sehemu nyingine. Ukishatoka zako pale unakumbuka shida zako na mambo yako. Sasa hii ni nini? Ile safari, kwa sababu nini? Tajdidu ruhi, roho yako inapata ku upya upya. Faida ya tano na ya mwisho ni kwamba tahqiqu at-tarfih wa tasliya. Safari inaleta ile kuona kwamba uko katika hali ya utulivu, hali ya salama, hali ya kujihisi. Hata mtu akisafiri akirudi, una kama na fakhri fulani anajihisi katika nafsi yake. Kwa hiyo yote ni nini? Ni Uislamu umeleta ya mambo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Alislam la yuhadhiru tarfih, Uislamu haukatazi kuwa na mambo mazuri mazuri, kwa sababu kubwa uwe katika itar, uwe katika mpaka Mwenyezi Mungu anakuridhia, basi starehe utakuwa starehe, baada Mwenyezi Mungu anakuridhia, hakuna mushkila katika huo. Ndio maana Uislamu ukatupa nini? Ukatupa takhfif ya mambo mbalimbali ya kiibada. Ile safari tusiifanye ngumu, tusiione nzito, ili tukaone maajabu ya Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba maumbile mbalimbali, watu, wanyama, miundo mbinu na mengineyo, ili na sisi tutapata kuendelea. Kwa safari ni jambo la Kiislamu, na leo ilikuwa tuendelee na ahkam, lakini kuna fawaid kidogo zinataalaki na safari. Huyo mtu msafiri ni nani? Kwamba tumjue ni mtu muhimu. Unaposafiri kwa ajili ya biashara zako uko katika ibada, unaposafiri kwa ajili ya ibada ya hija uko katika ibada, unaposafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ujuzi waletee wenzako huku, kama vile mara nyingine serikali inatuma watu waende kusoma kitu fulani warudi huku. Hii ndio namna safari Uislamu umeisisitiza sana na umeziwekea fawaida. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tuje kuendelea ahkamu safari kwa ujumla, kisha tuendelee tuelezee sasa swala zinakuwaje. Hii yote ni kukumbushana. Wengi tunajua, wengi wetu tunajua ukisafiri unaswali vipi, unafanya, lakini kwa sababu ni mambo ambayo kila kwa mara yanatokea, tunaweza wengi wetu ndio tunayajua sasa, tukaghafilika. Kwa kukumbushana tunakaa imara. Na kwa taratibu yetu ya tulijiwekea hapa, tunakuwa kila tarehe 15, yani katikati ya mwezi inakuwa maswali. Sasa kwa leo tulikuwa tumeunganisha, jana tulianza kidogo masala ya salatu musafir, kwa tuunganisha na hizi faida kama kuzinduana, kwa maana kwamba Uislamu nao umelisimamia jambo la kusafiri. Tukaona tusiendelee mbele, tusiweke programu ya kuuliza maswali, lakini kesho inshallah tutaulizana maswali kama ada yetu, na kesho kutwa tutarudi katika ile nafasi yetu kusoma yale masomo ambayo ya alamatu saa, kujua alama za nyakati, ili tusaidie kupunguza hizi fitna, kupunguza na huu mzozo unaotokea baina yetu, wakati tumetakiwa tuwe wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane, na dini ni jambo kubwa, wala msitoke katika laini hiyo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuwafikishe inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin, wa ya akhir al-akhirin, wa ya dhal quwwati al-matin, wa ya rahim al-masakin, wa